Simba Sports Club ipo katika harakati za kuweza kusuka upya kikosi chake kutokana na kiwango ambacho wamekionyesha katika msimu huu ambao umemalizika, kuto kupata taji lolote lile ambalo walikuwa wanashindania. Ukija ukiangalia taji la ligi kuu wamelikosa, taji la kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup wamelikosa, ngao ya jamii waliikosa vile vile, hata klabu bingwa waliweza kutolewa katika hatua ya robo fainali. Lakini hivi sasa Simba Sports Club imeweza kuingia sokoni kuweza kusaka wachezaji wapya ambao wataweza kurudisha makali kwa ajili ya msimu ujao ambao wanajiandaa kuweza kutetea mataji yote na kuweza kufanya vizuri hasa katika michuano ya kimataifa hivi sasa. Na Simba Sports Club tayari imeshatua kwa beki na nahodha msaidizi wa timu ya taifa ya Rwanda Thierry Manzi ambaye kwa sasa yupo nchini Ubelgiji. Huyu Thierry Manzi ni kijana mwenye umri wa miaka 26, ni beki wa kati ambaye anamudu kucheza nambari 4 na nambari 5. Pia anaweza kutumia vyema miguu yake yote miwili kwa ufasaha na anasifika sana kwa kuweza kukaba na pia anaweza kuanzisha mashambulizi na pia ni mkali wa kucheza mipira ya juu. Kwa hiyo nafasi ambayo anaweza kuja kuifanya katika kikosi cha Simba Sports Club ni beki wa kati. Vile vile wewe ni mdau wa soka au ni shabiki wa Simba Sports Club, unaweza ukajiuliza je, Simba Sports Club au uongozi wa Simba Sports Club uliweza kumuona wapi beki huyu? Na jibu linawezekana ni jepesi sana kwako. Ni kwamba pendekezo la jina lake limetoka kwa kocha mkuu Robertinho ambaye aliwahi kufanya naye kazi wakiwa Rayon Sports. Kwa hiyo imekuwa ni wepesi sana au ni jambo jepesi kwa Simba Sports Club kuweza kugonga hodi kwa mchezaji huyu kuweza kuitaka saini yake, kwa sababu kocha ambaye anakinoa kikosi cha Simba Sports Club hivi sasa ameshawahi kufanya kazi na Thierry Manzi, anafahamu uwezo wake. Pia vile vile kwa nafasi ambayo anacheza ni beki wa kati, kwa sifa zake ni kwamba anaweza kuanzisha mashambulizi, anaweza kucheza mipira ya juu, vile vile anaweza kukaba. Nafasi ambayo anaweza kuja kucheza ni nafasi ambayo hivi sasa imekuwa inaonekana inasuasua sana, nafasi ya Joash Onyango ambaye yeye alishatoa taarifa kwamba yupo tayari kuachana na kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili ya msimu ujao, akaendelee na maisha yake mengine nje na kikosi hicho cha Simba Sports Club. Nafasi ya beki wakati ni muhimu sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Tumeona namna gani ambavyo sehemu hiyo imeigharimu Simba Sports Club katika michuano ya kimataifa akiwa anacheza Joash Onyango. Pia vile vile kuna usajili ambao ulifanyika ulikuwa ni wa Mohamed Ouattara na wenyewe haukuweza kuzaa matunda kwa beki huyo wakati katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kocha Robertinho na uongozi wa Simba Sports Club tayari jina la Thierry Manzi limeshapendekezwa katika kikosi cha Simba Sports Club ili aweze kutua katika msimu ujao. Wewe ni mdau wa soka, Thierry Manzi anacheza nafasi ya kati, nafasi ya beki wa kati katika timu ya taifa ya Rwanda. Pia vile vile ni nahodha msaidizi wa kikosi cha timu hiyo ya taifa. Je, akija katika kikosi cha Simba Sports Club, kama uongozi wa Simba Sports Club watafanikiwa kunasa saini yake, je, anaweza akaleta mchango wake katika kikosi cha Simba na kuweza kufanya vizuri katika msimu ujao? Na je, nafasi ya Joash Onyango inatakiwa kutafutiwa mtu mwingine au waendelee kumvumilia Joash Onyango, anaweza akawa na msimu bora kwa misimu ijayo? Acha maoni yako hapo chini juu ya usajili huu ambao Simba Sports Club hivi sasa wanaanza kufukuzia wa Thierry Manzi, beki wakati wa Kinyarwanda. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo. Unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.